Naam, tuko majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki. Ndugu yenu hapa wa damu, your brother from another mother, Rajabu Akili Kabonga, mzee wa Suma, baba la baba. Sasa tuwasikize sasa wananchi wana mitazamo gani?
Oui, bon après-midi Papa Rajabu. Mimi ni ndugu wako hapa Goma na kusalimu tena après-midi. Kuona pale nye tuko apita hapa jana hapa bapolisie wenye walikuwa fa formation walikuwa babana kule ngambo ya Kisenyi Rwanda, balifika 5 camions ple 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 yabo kubaki hapa Goma. Willy Ngoma alileta mitingi keno ilifale basuda yote nye biko hapa Goma bendo raforo kula kwenda lile linye Uvira kuvita. Njo habari yenye niko kutangazia mimi kwa kumwenye niko hapa Goma. Basuda bobote watutoka hapa sasa kuya kule tinya bafro Uvira zile kote bayali kule bapolisi yenye balikuwa ku formation njo bana bainstalle sasa hapa na arme yabo ya bamanduki yabo kubaki hapa Goma. Mukuekenge nombe tena batu yanda tena ple paze basuda yote ya Goma pa banatushuka kule. Sawa sawa, peut-être ni kwa kupisha be formation te kuwe busiku kuwe mchana, mkuu yange kule Uvira, mkuu yange mabitu kwa kuya nguvu. Mi sijui kitu mwe ni kwa disangalisa hapa, kwa nisangalisa sana, ni kwa shangaza. President kwa kataza keno ba FARDC bashikombane bazalendo bazashu biko akosa force arrière ya base ya nyuma, wakati banakomana na récupérer bukini ba FARDC banabakia na banaendelea tena mbele. Sasa yeye kwa bakia anasema keno ba FARDC basikombane, vita kwa kuya nguvu na bao biko apokese habeshime ile nini ile madua yenu ese nyamupashe kuona kabisa mbele wakati urafo hata nguvu iko murafo inakuwa tena nguvu yabo tena itakuwa risque dukwaka ba vision ya burefu ya kuona ni mukamate decision pasa wazalendo kisha kuomana kakamata mwingine kisha kukamata banarudia tena banaacha wazi bao banakuwa tena baningi aone tena sasa biko apona muda yeah? One tena biko apona muda yakuwa kwa récupérer tena kubatoshi inakuwa tena nguvu vraiment mkuu wa mawazo zile ya aseme keno FARDC biko achunga keno ako ma ako me bao biko ningia tu na biko aprogresser biko ayaza tu renfort na mune na polisi abo 5 camions pepe nye batoka kuformer bingine tena ama mikulu biko ningia kutoka kule Rumangabo na Kisenyi baisha fika hapa Goma bana babesale bao ndo batu baki hapa Goma. Na Willy Ngoma alileta meeting anasema bale bote basuta bote ba Goma bashuke kule kufro mambo ye mwenyewe kwa achunga keno le fi na wale we rebelle nye kwa komana biko akuya rebelle utamfanyia cessez le feu.
Naam, kakangu Rajabu. Vipi hali ndugu yangu? Nilikuwa nilisemaga kaka Rajabu. Nilisemaga sana sana. Unasikia sasa iwe watu wanasema kwa hii taarifa ya habari ya saa 12. Unasikia maoni ya watu gisi wanasema. Mimi nisemaga kaka Rajabu, hii ya kusema manégociation ni bure. Mzungu ukifanya négociation anakuonaga uko moga, anakuonaga weye uko zwaifu, lakini mzungu akiona moto moto unapiga kabisa shenzi, njo anakuaga na kukubali, njo anakuaga naitika bana tuongee na yeye, njo anaitikaga maongezi juu ni watu wake wale. Lakini we négociation tu eti sasa lefe wanaacha wenyewe, wanawaambia watu wao mwepigeni, ushaona wanaona watu wao wanapiga mwe mpige, wanaona hao ni dhaifu tu, tutawanyang'anya tu hiyo inchi. Ushaona, tutawanyang'anya hiyo inchi. Panatakiwaga pawe raisi mtata, raisi shujaa, raisi sugu, yani ni raisi mwenye eba anataki mchezo, njo rais anatakiwaga we ahukumu nchi kubwa kama hiyo hii Kongo hii.
Sio presida wetu nani Tshilombo kweli, sawa, tukatai, amefanya vizuri, ametoa watu jizani, amewaleta kwenye mwanga, sawa. Lakini sasa jiongeze kama presida, acha upole, acha kukua mkimya sana kipindi raia wako wako wanakufa, watu wako wako wanakufa, wewe uko unaikaa tu naenda hivi. Ingekuwa ni Kinshasa kweli, na hiyo vita iko na Kinshasa na huku, si wangekuwa washapigana eh? Ni juu tu wanaona ni este, wanaona acha tuende, wakitaka wafe kule, sisi tutasikilizana. Hiyo haikuwagi kaka Rajabu, eh? Na kingine tena kemi naweza nikasema hao wakubwa zetu wa kizalendo, hao baba wa kizalendo hao wenye walikuwa tulikuwa tunawaaminia, tulikuwa tunajua hao ni wenyewe, wakina Amuri ya Kutumba, wakina Foka Mike, wakina Biloze Bishambuke, wakina Ngoma Nzito wote eh? Mina hata kama mko msisteme ya rad, kwa nini eh? Kwa nini sasa? Ndio nilikuwa nikuambiaga Karajabu, tukizubaa tu na Uvira itakamatwa. Wewe uko unasema eti haiwezi kukamatwa, itakamatwa kwa sistemu yao wakubwa zetu wa kizalendo wako kimya, wapiganaji, itakamatwa. Politike ni ndefu sana kaka Rajabu, politike ni ndefu.
Bonjour Rajabu, bonjour Rajabu, habari bwana Rajabu, muko bien? Habari ya masiku bwana Rajabu. Papa Rajabu, unaona hii mambo iko tunafanyika mwinchi yetu bwana Rajabu. Ni mambo ya haya bwana Rajabu, ni mambo ya haya na ni haya haya sana kwetu shi Bakongomani kuona Banyarwanda bio wanachezea mwinchi yetu, aina si Bakongole bandugu yetu bwana Rajabu, ni Barwande beko navuka juste banavuka frontiere banakia mwinchi yetu, mais shi Bakongole hatuyavuka frontiere twende mwinchi yabo. Mona bwana Rajabu, kisha mukunda kumasese lefe ile sasa tusha yake dunia mzima isha kuyua, dunia mzima na yo ke beko natake beko na agresse Congo ni ba Rwandais, ba Ougandais, ba Éthiopien, ba Érythréen, ba Nairobien, tu vois, ndio beko natake nchi yetu. Mais shi hatuyavuka mpaka hata ya nchi hata moya, twende tukatake pays hata moya, hatuyaenda fasi, tuko toujours mwetu Mkongo. Bibi anatufuata shi mwinchi yetu kujionyesha keboye biko ba ingrats, shi tuko ba mpaka vile tuko bebe njo ba ingrats benjo biko na mwadire sha tura mwadire kwa mwinchi yetu, shi tuko ndana kuma dialogue twende tukaongea bwana Rajabu. Est-ce que vous trouvez normal, monsieur Rajabu? Mwachile mambo ya madialogue, monsieur Rajabu. Dunia mzima shaya kama biko na tuagresse ni 5 7 pays Afrique ndivyo natuatake. Mais sasa tukataka kurépliquer, mwe munasema tuchunge Union internationale, kama ni Union internationale, tuchunge, tuchunge. Hakuna vya kuchunga bwana Rajabu. Pays yetu iko agressée na tuko ba hakuna sisi ba Congolais tuko napigana sisi ba Congolais ba Congolais, hapana. Bena tuchokoza ni ba étranger banavuka ma frontière ya nchi yetu, wanafuata nchi yetu, bapele bakutuvamie, bakiwa tucoloniser. Ile haitawezekana bwana Rajabu, hapana. Haitawezekana ndugu yangu Rajabu, haitawezekana puisque nchi yetu ushasikia Congolais anavuka mu Rwanda, ushasikia Congolais anavuka Uganda, ushasikia Congolais anavuka Nairobi, ushasikia Congolais anavuka Tanzania, ushasikia Congolais anavuka Sudan, ushasikia Congolais anavuka wapi wapi na wapi? Hakuna bwana Rajabu.
Hamujambo Wakongomani wenzetu, hamujambo Papa Rajabu. Bwana harusi mtarajiwa hapa, kesho yake utakuwa bwana harusi mtarajiwa. Ni siku chache tu njo zinabakia. Tunasema Wakongomani tuwe macho, lamukeni sana. Munyarwanda halali, Munyarwanda halali juu ya Kongo. Wandugu wenzangu, mwe mujue ya kwamba hao watu walikuja Uvira, walikuja se wanaleta kukia kuzika maiti Uvira, ilikuwa ni uongo, ni uongo mtupu. Hakuna maiti walikuwa wanaleta, yani balifanya ile sambula ya kusema baseme kama banakia zika ule generale kusudi bapate njia ya kupita. Unajua Uvira wako wanapalilia sana, wanapalilia sana kuvuka hapo. Sasa generale kama ni kolonele alishakazikwa, Tuliona gisi banamuzika, tunafataka vile vyabo. Koma tena balileta tena seme njo mwenye banakia zika Mkongo. Ni kwa sababu balisikiaka tunaongea tunasema kama kwa nini koloneli anakufa na anajiita seni Mkongomani anaenda zikiwa Rwanda. Njo baliprofite bakasema acha sasa tufanye sambula tudanganye kama tunaleta maiti ya kwenda kuzika. Kama ni sanduku ilikuwa ndani ni bongo mutupu, hakuna maiti ilikuwa mule ndani. Ilikuwa ni sambula ya kusema bavuke bapite Muuvira. Na hapo Uvira wako banalilia, habataingia kama muzalendo angali pale, habataingia na batamalizika juu ya hapo Uvira hapo.
Bwana harusi mtarajiwa Rajabu Akili Kabonga. Mimi nawasalimia kwanza wewe pamoja na wazalendo wenyewe wamejitoa muhanga kuwazuia hao maadui. Wazalendo, pongezi sana kubwa kubwa tena nzuri kabisa kwa kazi mlioifanya kuwazuia hao wa M23. Na mtangazaji, we mwenyewe umetupa taarifa hizo, kwa sababu watu mioyo ilikuwa iko vichwani na vingine imeshatoka kichwani imeshuka mpaka kwenye kucha za miguu, kwamba Uvira tombe, Uvira tombe. Yani watu tulikuwa na wasiwasi sana tena, na walaumu au wa FARDC hao, wao ujinga wao haujaisha kabisa.
Sijui
Hakuna ta moja FARDC mwenyewe kipindi kile cha kumtoa Mobutu kwenye madaraka hakuwepo hapo, maana angekuwepo hapo asingesutenire au nani au hiyo basi ya nani ya Wanyamulenge. Kweli vijana wazalendo, pongezi sana, pongezi tena, pongezi sana kwa kazi mlioifanya kuwarudisha hao wajinga wakarudi walikotoka. Watu wa kufrontiere, frontiere zote mbili, mimi nazilaumu sana. Wanajua kabisa maadui ya Kongo ni Wanyarwanda, wanaruhusu gari eti imeongozwa na nani mu FARDC Mnyarwanda, eti wanaenda kuzika mtu. Ndo yale niliwahi kusema, huwezi kuumwa na nyoka mdogo ukaenda kustaki kwenye Chato, eti Chato itachukua jukumu gani? Mnyarwanda ni Mnyarwanda tu, hawezi kumtupa Mnyarwanda mwenzake, awe ni Mnyarwanda mwenyewe yuko mu FARDC, awe ni Mnyarwanda mwenyewe yuko Rwanda, Mnyarwanda mwenyewe yuko nchi yoyote ile. Mnyarwanda ni Mnyarwanda tu. Musisikie yale maneno yenyewe wanasemaga, oh, sisi na hao Wanyarwanda wa Rwanda sisi hatuungani nao. Uongo mtupu. Ngoja siku iendapo kama Mungu ile atuepushie mbali kabisa. Yaani siku angeli Kongo ingeangukia kwenye mikono ya Wanyarwanda tena, ungesikia hawa Wanyarwanda wenyewe wako nasema eti wao hawako pamoja na nani na Wanyarwanda wenyewe wako na nani wanaita vita Kongo. Ungesikia shangwe na vigelegele wenyewe wangepiga. Kwa kweli ndugu yangu Rajabu, tunashukuru sana kwa taarifa zenyewe nazidi kutupatishia. Sisi wenyewe tuko nje ya nchi. Nakupa pongezi sana na kazi yako nayo ifanya, na Mwenyezi Mungu akujalie na uzae watoto wengi sana, na watoto miongoni mwao na wenyewe wawe watangazaji kama wewe. Najua siku zinakaribia tu, zinabaki ni siku chache zaidi zaidi. Wazalendo wafungue macho sana, wafungue macho sana tena, wapige mkongoto sana mkubwa sana, hata Mnyarwanda mwenyewe yuko Uvira. Kama kuna vile vyuma vya kusaka masilaha wenyewe wanakuwa wameficha chini, hao wanapendaka kuchimba nyumba, wanaficha masilaha yao chini, na vile vyuma venye vinalia, ukifikia sehemu kwenye kuna silaha, aidha kwenye kuna kumechimbiwa risasi, aidha ikiwa risasi yuko nani karibuni na nyumba, wanaweza wakazunguka maeneo ya pembeni pembeni ili wajue au marisasi na mabunduki wamevificha wapi.
waingie
Huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka B1 TV. Big up kwa wote ambao walioshiriki kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.